Mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza tumekimiliki sana sie, tukakosa magoli wenzetu dakika 40 kipindi cha kwanza akatuta goli. Kwa hivyo wachezaji wangu wengi unajua experience haipo kwa tofauti na wachezaji wa KMKM. Kwa hivyo kipindi cha pili wakaja na advantage ya goli moja, wakatufunga magoli mawili ya ziada katika dakika za extra tena.
Mwalimu, Dulla Boys imepoteza michezo miwili mfululizo. Kule Pemba walipoteza mmoja, tukajua ni ugeni wa kisiwani, lakini na hapa Zanzibar tayari wameshapoteza mchezo. Unadhani Dulla Boys huku inakoelekea unaionaje?
Mimi naamini Dulla Boys hatuko kwenye top 4 kwa kuangalia ligi ya leo, kwa sababu ukiangalia KMKM kama mfano bingwa sisi underdog tumepanda daraja. Na ukiangalia performance tumecheza sisi vizuri kama wao. Hata kama boss wetu ukiangalia tume maintain mistake zetu, kwa sababu wachezaji wangu underdog tumepata nafasi kipindi cha kwanza wamekosa kuzitumia, wenzetu KMKM kipindi cha pili wamepata nafasi wameshinda wamezitumia. Hilo ndio lilikuwa tatizo katika leo. Basi.
Unadhani Kemu waliwawini sehemu gani?
Ya, wamenoni kwanza kwa experience. Wachezaji wao walikuwa na experience, ukiangalia wakipata mpira wana watulivu kuliko wangu mimi. Wangu mimi wakipata mpira walikuwa kidogo attention yao iko juu kuliko KMKM. Hiyo ndio iliwasaidia sana mechi ya leo.
Una lipi la kuambia wachezaji wako pamoja na wapenzi wa Dulla Boys ambao wanatoka shamba kuja kuwa support?
Ligi bado mbichi na timu inaonekana kila mtu kaja kwa inavyopambana. Mimi naamini wa support timu yao, dua kwa wingi, mimi mwisho wa siku mimi naamini timu itafanya vizuri.
Tutegemee nini katika mechi inayofuata, pia mwendelezo?
Mimi naamini mechi inayofuata kwa sababu na hakika tunashinda kwenye hono nzima. Madamu wachezaji wangu wazima, wale wametoka wazima, na mimi tuna siku 9 za kufanya mazoezi na mimi timu itacheza vizuri.